Amen, amen. Asante sana wapendwa wenzangu kwa kuwahi kuingia kwenye kipindi chetu. Tunakaribishana katika kipindi chetu cha Bible Study ambacho kitaanza sasa hivi. Na sasa hivi bila kupoteza muda, nitapenda kumkaribisha Brother Jerry aweze kutudokeza masharti yetu ya kipindi chetu. Sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana Brother Jimmy Msemo akizungumza live kutoka Kentucky kwa siku ya leo. Karibuni katika kipindi chako cha Bible Study, kipindi kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu ikiwa pale Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo kimtandao. Alhamisi kama kawaida tuna kipindi cha Bible Study, na hivi vipindi vya katikati ya mwezi, kwa maana kwamba Alhamisi tatu za mwanzo tunakuwa tuna kipindi ambacho tunakuwa tuna mwalimu anatufundisha somo kwa dakika 45, and then tunakuwa katika nafasi katika maswali na majibu katika dakika 15 zile za mwisho. Kumbuka basi kama kawaida Alhamisi ya mwisho wa mwezi huwa ni kipindi maalum kabisa cha maswali na majibu kwa dakika 90. Kwa hivi sasa line yako ipo katika mute. Tafadhali tuombe uendelee kuwa shemasi, ile invite tunakumbushia katika kipindi, kama ni flyer ama ni invitation tu katika WhatsApp group yako, tafadhali kuwa shemasi, forward kwa watu wengine wawili ama watatu, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kinachojia kwa lugha ya Kiswahili makanisa Umoja kipo hewani. Kama umeingia kwa wakati, basi nina imani kabisa kwamba umeshaangalia ile flyer ukafahamu kwamba leo tuna somo jipya, somo jipya kabisa. Hili ni somo sio katika yale ambayo mlikuwa mmeomba fundishwe, haya ni yale ambayo dawati pamoja na mwalimu wamekubaliana yaweze kufundishwa. Title ya siku ya leo ni Baraka za Mungu Zimefichika. Baraka za Mungu zimefichika, na tunamshukuru Mungu kwamba kwa siku ya leo katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili tutafundishwa naye mtumishi wa Mungu Pastor Newster Ngereja wa ile inaitwa Full Gospel of Yudo, iko kule Mwanza mjini. Huyu ni pastor ambaye kwa kweli tumemshukuru Mungu kwamba ameendelea kutubariki naye katika madhabahu haya ama ministry hii ya Bible Study. Tumeshakuwa naye miaka ya nyuma. Niseme kila mwaka tunapata nafasi ya kupata neno kutoka kwake at least mara moja ama mara mbili, na wenzetu wa Prayer Line wameshapata nafasi ya kumtumia mara kadhaa. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu wachache sana katika ministry hii ambayo kwa kweli hawahitaji utambulizi zaidi ya kusema mama mchungaji, karibu tena katika kipindi chako hiki cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinacholetwa kwako ama kwetu kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Tunamshukuru Mungu kwamba umeweza kuamka alfajiri ya mapema, ikiwa ni saa 9 alfajiri kwa muda huu, 9:02 specifically, pale ulipo Mwanza, Tanzania. Karibu katika kipindi chako hiki, na kwa kuanza basi nitakukaribisha, utatufungulia kipindi kwa sala ya jioni, and then moja kwa moja utaingia katika somo lako la siku ya leo, sehemu ya kwanza ya vipande viwili vya Baraka za Mungu Zimefichika. Mchungaji Newster Ngereja, karibu tena.
Amina. Niwasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Ninamshukuru Mungu tena kwa kuweza kunipa kibali tena. Basi naenda kuomba. Mungu wetu na Baba yetu Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, hakika wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mzuri, Mungu mwenye nguvu na uweza, mamlaka, Mungu uliyetufanya tukawepo duniani, wewe ndiye Baba wa kweli. Hata sasa twasema asante Mungu. Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika wewe tutiaye nguvu. Baba, hata muda huu na saa hii Mungu twanyenyekea, twajishusha mbele zako ili Kristo kapate kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwani sisi ni nani kulitaja jina la Mungu aliye mkubwa? Ni kwa ajili ya neema ambayo umepitisha kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetukomboa na kutupatanisha na wewe. Baba, nasogeza kila nafsi ambayo imenyenyekea mbele zako kusikia, ili tukapate kulishwa maneno haya, maana wewe ndio unatufundisha. Nasimama kama chombo kiteule kitakatifu machoni pako ambacho umenipaka mafuta ili niyanene yatokayo kwako. Katika jina la Yesu Kristo nazimisha na tiisha kila ambacho kinaweza kuzuia katika anga, inashusha katika jehanamu ya moto, inaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu na ulinzi wa Mungu miliki na kutawala, ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu aliye hai, ninaamini na kushukuru, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Neno letu kama Roho Mtakatifu ambavyo amelifunua kwetu, tutakwenda kusoma. Kichwa cha neno ni baraka zilizofichika. Naenda moja kwa moja katika somo la kwanza ambalo ni Zaburi 24, Zaburi 24 mstari wa kwanza. Zaburi 24 mstari wa kwanza ninaenda kusoma. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia Dunia na wote wakaao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na vyote wakaao ndani ni vyake. Kama ambavyo nimesoma somo fupi hapo, na kama kichwa cha neno kinachosema baraka za Mungu zimefichika, tunaona Mungu, kila kitu kilichopo duniani ni cha Mungu, mali zote ni za Mungu, na sisi ni warithi wa mali za Baba, kwa sababu Mungu ni baba yetu na sote tuliomo duniani ni wa Baba. Kwa hiyo urithi wote wa duniani ni wa kwetu. Lakini tunaona kwamba ziko baraka za aina mbili, ziko baraka za kutoa vitu na ziko baraka za kujitoa. Lakini pamoja na yote tunahitaji kubarikiwa. Kila mmoja anahitaji kubarikiwa, lakini si wote tunabarikiwa na si wote tunaweza kufikia zile baraka za Mungu. Lakini Mungu amesema tutabarikiwa. Lakini kwa nini hatufikii kubarikiwa? Na kwa nini tunapata shida katika kubarikiwa? Kwa sababu baraka za Mungu zimejificha. Kwa nini zijifiche na yeye ametuahidi kutubariki? Kwa nini zijifiche na yeye ameahidi kutubariki? Baraka za Mungu ni baraka ambazo Mungu hawezi kutoa kitu kama wewe hujatoa kitu. Si kwamba atakunyima kitu, lakini utaratibu wake anapenda sana utoe kitu wewe, ndipo yeye baraka zake zitoke nyuma zikubariki wewe. Lakini kwa sababu ufahamu wetu unakuwa ni kidogo, hatuelewi sana, ndio maana tunafika sehemu tunaanza kunungunika, tunaanza kulalamika, mbona nimeomba sana Mungu anibariki, mbona mimi natoa sana Mungu anibariki. Sasa inategemea zile baraka unazozitoa, unazitoa kwa staili gani. Yeye yuko kwa kukubariki, yeye ana shida kukubariki, na baraka za Mungu hazina majuto. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu hatufati utaratibu wake. Mungu anapohitaji kwetu, mara nyingi sana tunakuwa na mambo ya kujiuliza, mbona sina kitu ninataka kutoa, lakini nitafanyaje? Mbona nimeshatoa sana? Kwa hiyo Mungu anatuangalia katika rohoni mwetu jinsi ambavyo tunatoa. Tukienda moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo, tukimwangalia mtu mmoja nampenda sana, anaitwa Ibrahimu. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi mstari wa 18. Maandiko matakatifu yanasema, ikiwa baada ya hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka alipoambiwa na Mungu. Siku tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana nitakwenda kule tukaabudu na kurudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni hizo sadaka, akamwita Ibrahimu mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwana kondoo kwa sababu ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfuata Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akatoa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshe kijana wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, Iwapo kunizuilia mwanao, mwana wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma zake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, akasema, watu waseme yote na hata leo katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kuwa kwa kuwa umetenda neno hili, wala kunizuilia mwanao, mwana wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota ya mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malangoni pa adui zako. Na katika uzao wako mataifa yote dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunaona hapo Ibrahimu jinsi alivyofanya. Mungu alimwambia katoe mwanao, katoe mwanao, tena mwana wako wa pekee, toa sadaka. Ibrahimu alikuwa amezoea kutoa sadaka, alikuwa ni mtoaji sana, anatoa kwa hiari, anatoa, anatoa, lakini Mungu alitaka kumbariki zile baraka ambazo anatufichia sisi watakatifu wake, sisi ambazo hatuwezi tukajua wala kufikiria. Ibrahimu hakujua kama Mungu anakwenda kumfanyia kitu kikubwa, lakini Mungu alimwambia Ibrahimu, toa mwanao. Biblia inaniambia kwamba Ibrahimu hakusita, wala Ibrahimu hakujioji, wala Ibrahimu hakwenda kumwambia Sara, wala Ibrahimu hakumwambia mtoto, hakujadiliana mtu yeyote. Biblia haijasema hivyo. Unajua Biblia inaweka wazi kila kitu. Biblia inasema Mungu alimwambia toa, naye akawa mtiifu, akaenda akamchukua mtoto wake kwa unyenyekevu, akaondoka akaenda kumtoa sadaka. Rohoni mwake hakusita na hakujua nini Mungu anakwenda kumfanyia. Alikubali kutii. Biblia inasema mkitii mtakula mema ya nchi. Akaondoka na mtoto. Kufika kule mbele, mtoto akamuuliza, baba, kila kitu kiko sawa, lakini mbona mnyama kuteketeza yuko wapi? Alikuwa na hekima kubwa, akumwambia tunakwenda kukuchinja mtoto, Mungu anakutaka. Alisema Mungu atajitwalia. Kwa nini alisema Mungu atajitwalia? Kwa sababu ndani alikuwa anamwamini Mungu. Amesema baba amesema na mimi nafanya hiki kwa ajili ya Bwana. Na ni mtoto mmoja wa pekee, na ni mtoto aliyempatia kwenye shida wa uzeeni, lakini alikubali kutii na kusudi la Mungu hakulijua. Yeye alichoangalia pale, alisema alijali kutii, na Mungu hakumwambia kwamba toa Isaka baadaye nitakufanyia hili. Alimwangalia moyo wake. Kuna vitu ambavyo Mungu ametuwekea katika ufalme wake, akitazama jinsi gani tunavyotoa vitu ambavyo hatuwezi kuviona katika macho ya kibinadamu wala kuvifikiria. Mungu anaangalia utii wetu, anaangalia kujitoa kwetu. Akaondoka akaenda, anaenda kufanya kile kitendo cha kuweza kuangamiza mtoto. Mungu akamshikilia mkono akasema, Ibrahimu, usimwangamize mwanao, tazama pale mwana kondoo. Ibrahimu akashika kondoo akamchinja kwa ajili ya Bwana. Na hakika malaika akatoka mbinguni akasema, hakika nimeona kwamba unanicha. Kuna vitu ambavyo Mungu anatuangalia ni jinsi gani tunavyomcha, hata mali zetu, hata kujitoa kwetu, anatuangalia rohoni, maana Mungu ni roho. Mungu hatazami macho ya kibinadamu. Na kuna vitu tunaviomba kwake, tunavihitaji kwake. Mungu tubariki, Mungu tuinue, Mungu tukuze, Mungu tufanyie hiki. Lakini Mungu anaposema kwamba ninakwenda kuachia baraka za fulani, unaona wewe baraka zako unazifunga kwa ajili ya moyo wako. Hawezi kukwambia. Hata wewe huwezi kumwambia mtoto wako, unajua mtoto wangu, unaenda ufanye hivi, ukifanya hivi nitakufanyia hivi. Lakini tumekuwa tukiwaambia watoto au ndugu zetu, fanya hivi na mimi nitakufanyia hivi. Lakini Mungu hafanyi hivi. Yeye ametufichia kabisa na hatuwezi kujua wala kuelewa. Ndipo Mungu akamwambia Ibrahimu, hakika nimeamini kwamba unanicha.
Na akasema katika kukubariki nitakubariki. Hapo ndipo baraka za Ibrahimu zikafunuliwa, akawa baba wa mataifa, akawa rafiki wa Mungu. Mungu akamfunulia siri ambayo yeye alikuwa ajui, kwamba katika kitendo hiki ambacho anakwenda kukifanya, kumbe nyuma yake kuna kitu kikubwa ambacho kinazidi hata kile ambacho nilikuwa nakwenda kukifanya. Kwa imani, Mungu anatuangalia kwa imani. Hatutoi, hatujitoi, tunataka yeye Mungu atupe, tunataka yeye Mungu atufanyie, lakini sisi hatujafanya chochote. Tunaona kwamba tunafanya, lakini kwa nini hatujafikia pale ambapo Mungu alifika hata kujitukuza kwa watakatifu wake? Tunatoa kwa mashaka, tunatoa kwa manunguniko, tunatoa kwa sababu hatujui nini kitakuja kutoka. Na hata wakati mwingine Mungu anaweza kuambia toa, hauna kitu chochote, hauna kabisa. Unasema mbona Mungu sangesema jana, mbona jana nilikuwa na hiki, sasa mimi nifanyeje? Unaona, Mungu anataka kuona unavyojishughulisha ndani ya rohoni mwako, jinsi ambavyo unajitoa, jinsi ambavyo umepokea. Tuendelee kulisoma neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17:10 mpaka 13. Wafalme wa Kwanza 17:10 mpaka 13. Wafalme wa Kwanza 17:10 mpaka 13. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe kuna mwanamke mjane aliyekuweko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami naokota kuni mbili, niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mikate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyizie nafsi yako na mwanao. Tunaweza kupata habari mbili hapo katika hili somo. Eliya anamwambia mama Mserepta, kwanza alimuomba maji, lakini Eliya aliona kitu ambacho Mungu anakwenda kukifanya juu ya yule mama ni kikubwa sana. Akaona maji hapana, akasema, mama, una nini kwako huko? Akasema, sina kitu mtumishi wa Mungu. Asema, ila tu nina unga kidogo pamoja na tumafuta, nitengeneze mkate tu na mwanangu tule tufe. Ilikuwa ni hali mbaya sana. Kijiji kile kilikuwa na njaa, watu walikuwa nakufa sana njaa, naye alikuwa anaona hako ndio kumebaki, maana hakuna sehemu yoyote ya kutoa. Lakini Mungu alikuwa amekusudia kumbariki yule mama ili njaa isiingie katika malango ya nyumba yake. Lakini angalia mtumishi wa Mungu alipofika pale akasema, una nini hapa? Hakwenda moja kwa moja anamwambia, unajua wewe mama, unajua hapa kuna njaa, Mungu amekusudia kufanyia hivi, Mungu amekusudia kufanya hivi, kama kumshawishi. Hapana, tunataka kushawishiwa. Lakini mtumishi wa Mungu alisema neno moja tu, akasema, una nini hapa? Nipe kwanza mimi nile, nipe kwanza mimi nile, toa kwanza. Lakini mama hakujua ni kitu gani ambacho mtumishi wa Mungu anakwenda kufanya, hakujua kitu gani Mungu anakwenda kukifanya. Mtumishi wa Mungu aliongea tu, leta, fanya hiki. Unaweza ukamwona kama mtumishi wa Mungu alikuwa na roho ambayo sio ya kawaida. Pale kuna njaa, hakuna kitu, na anamwambia una nini hapo kwako? Nipe mimi kwanza nile. Mpe Mungu kwanza, tanguliza kwa Bwana kwanza, acha kutanguliza matatizo yako, acha kutanguliza shida zako. Tunakwamisha vitu vyetu ambavyo Mungu ametuwekea, ambavyo Mungu ametufichia. Tunataka, kwani mimi Mungu nikifanyia hivi atanifanyia nini? Kwani nikifanya hivi atafanya nini? Mbona nimeshatoa sana. Roho ya manunguniko, hatuna utii moja kwa moja. Unaona, yule mama alianza kujitetea.
Alisema sina kitu, sina kitu. Mara nyingi tunapenda kusema hatuna kitu, mimi sina kitu, Mungu mwenyewe ananijua. Unaona, kama Mungu anakujua, kwa nini atake kwako? Kwa nini atake kwako? Na anakujua huyo Mungu, kwa nini atake kwako? Na wewe unamcha Mungu. Kwa nini tusipige akili na maarifa kwa ajili ya Bwana? Tunapiga kichwa na maarifa kwa ajili ya mambo yetu, lakini hatupigi kichwa na maarifa kwa ajili ya Bwana. Hatujiulizi kwa nini Mungu aseme hivi. Sema sina kitu. Mtumishi wa Mungu, kama Mungu wako aishivyo ndani humu, nimebakiza kaunga tu tumafuta tuwe na mwanangu. Tunataka kutetea nafsi zetu, tunataka kutetea mambo yetu, tunataka kujifanya wanyonge sana kwa Mungu. Unaona, anasema sina kitu. Mpaka mtumishi wa Mungu Elia akaweza kumwambia mama, kitu hiki tunapokifanya kitakwenda kufanyika hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Maana baraka zake zilikuwa mtumishi wa Mungu amezibeba kuzileta kwake. Hapo yule mama akakubali kutoa kile ambacho Mungu amemwagiza, na ndipo baraka zikafunguka. Biblia inasema kwamba njaa yuko yule mama haikuingia. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka kututendea, kuna vitu ambavyo Mungu anataka kutupa, lakini mara nyingi tumefanya mioyo kuwa mizito. Tunafanya kwa manunguniko, tunafanya kwa kusema, tunafanya kwa kusema Mungu mbona amechelewa kutubariki, Mungu mbona amefanya hivi. Unaona, ninakumbuka mimi siku moja Bwana alinifanyia kitu. Tulikuwa tumeenda sehemu, mtumishi wa Mungu kutoka za ile alikuwa anahubiri, akasema kila mmoja aende alete sadaka, kitu cha kumgusa Mungu. Kila mmoja jioni aende akalete baraka. Na wakati huo kipindi kilikuwa kigumu sana kwangu sana, yaani kula kwenyewe kulikuwa kwa shida, mambo ni magumu. Nikisema magumu na yajua mimi mwenyewe, lakini tulikuwa tumebakiza nguruwe mmoja tu, nafikiri niishagashuhudia nguruwe mmoja tu, na tulikuwa tumemwangalia huyu ndiye tumuuze, na tumeshampiga bei tumuuze, alafu ndio tupate kahela ka kuweza kuanza hata shughuli zingine. Moja kwa moja nilipoinamisha kichwa chini, Bwana akaniambia toa huyo nguruwe, na ndiye alikuwa amebaki, yani amebaki, toa hizo nguruwe, toa hiyo nguruwe. Lakini mtumishi wa Mungu hakuhubiri maneno mengi, hakusema, hakutushawishi. Tunapenda kushawishiwa. Fanya hivi, ukishafanya hivi Bwana nawe atakufanyia hivi, kafanya hivi Bwana atafanya hivi. Baraka zetu zimefichwa na Mungu. Hatuna haja kushawishiwa, tunahitaji kumjua Mungu. Tukijua nyuma yake kuna vitu vinakuja. Nikaja moja kwa moja nikamwambia mume wangu nataka kutoa hii nguruwe. Mume wangu hakusema kitu, maana aliona kama nimechizika. Kuna wakati mwingine tunafanya vitu kama tumechizika, unaona. Ndio maana hata Ibrahimu hakumshirikisha Sara, akaona nini hiki sasa, Mungu ndani hatuna kitu, na ndio tulikuwa tumebakiza sasa na kwenda kumtoa basi, unaona. Basi nikamchukua nikampeleka kanisani, peleka kanisani, basi tukalizika, tukarudi tena kule kule, hatuna pa kutegemea, hatuna pa kuangalia, tukakaa tumetazamana. Baadaye sasa ikapita mwezi mmoja, ikapita miezi miwili, ikapita miezi mitatu, ikapita miezi minne, miezi inaenda, tunaanza kupiga kichwa sehemu nyingine, sasa tufanyeje? Wala mume wangu hakuniuliza kwamba wewe, tukaendelea miezi mitano. Ilipofika mwezi wa sita akasema hivi, wewe ulitoa nguruwe, mbona tunazidi kuathirika, hatuna kitu humo ndani, unaona. Lakini Mungu ni mwaminifu, akasema hivi, hebu muulize mume wako, watoto walikuwa wanasumbuliwa na magonjwa kila siku, mgonjwa mtoto akiugua ni hapo, ni mbio mbio hospitali, ni madripu, ni maoksijeni. Akasema tangu umemtoa hiyo nguruwe watoto walitaka ugua hapa. Nikamwambia mume wangu, wakati Mungu anaongea na mimi nikafunguka ufahamu, nikamwambia mume wangu, nikasema mume wangu, hivi toka tutoe ile nguruwe shakaona watoto wanaugua. Akasema kweli, yaani mpaka hata tumeshasahau kabisa. Nikasema je, unaonaje kupoteza mtoto au kupoteza nguruwe? Hata nguruwe liende bwana, lakini watoto wetu wako salama. Na sadaka hii mpaka inaendelea, mpaka inaendelea, sadaka hiyo niliyoitoa miaka nenda rudi, mpaka inatetea hata kanisa ninalolichunga. Mimi nakwambia watakatifu, tangu nimefungua kanisa hapa hajawahi kulazwa mtoto hospitali kanisa hili, kulazwa hospitali au mtu mzima kulazwa hospitali, amelazwa anaumwa. Nalishuhudia mbele ya madhabahu ya Mungu tangu nimeanza huduma. Ni baba mmoja alifanyiwa operation ya appendix, unaona, basi ndio niona alilala hospitali, unaona. Lakini kila gonjwa linapoingia, sio kusema magonjwa hayaingii, kila gonjwa linapoingia, ninapomuita Mungu, ile nguruwe bado imesimama ikitetea.
Ile sadaka inasimama ikitetea. Kwa hiyo kila tunapokifanya, Mungu yeye ndiye anajua anachokwenda kutufanyia, na Mungu utazama rohoni unakwenda kutoa kile kitu, na yeye akupe baraka. Huwa unafuatilia sana, hatufuatilii. Tunapotoa sadaka hatufuatilii, ndio maana tunanungunika, ndio maana tunajioji, mbona tunatoa sana, mbona hata vitu havieleweki, mbona hata mimi haviendi, mbona mimi mtoaji. Tena tunapofika kwenye kipindi hicho ni kigumu, ni kigumu, ni kigumu sana, ni kigumu kwa kila mmoja kwa sababu ndicho kinagusa maisha yetu ya kila siku. Kujitoa, kutoa ni kugumu. Tunatoa tunaona kama tulivyojitoa havijafanya kitu chochote. Tunajitoa lakini tunaona kama tulivyojitoa hakuna kitu chochote, lakini nyuma yake kuna baraka. Hata kujitoa kufanya kazi ya Mungu sio mpaka kuambiwa. Unakiona kitu hapa kiko pale, fanya. Nidhamu ya fulani, ni vya fulani, kikundi fulani, fanya. Jitoe wewe mwenyewe. Mbele yako kuna kitu kinakuja kizuri, na uwezo ukakipata kama wewe unavyofikiria au kama wewe unavyotaka.
Amen.
Hapana, unafanya tu. Kuna mdada mmoja alikuwa anashuhudia, amejitoa kwa ajili ya kusafisha choo ya kanisa. Choo tu, choo ilikuwa imeharibika haribika, kanisa liko sawa, lakini choo kimeharibika, kimeweka vishuka vishuka, kimeweka vitu vya ajabu ajabu. Yule mama akaenda akapata milioni 5, akaenda kuombea mtu, mtu akatoa sadaka. Sadaka hiyo Mungu akamwambia, hebu katengeneze choo hiyo, kajenge choo ya kisasa. Huyo mdada akachukua akatengeneza ya kisasa. Yeye mwenyewe akaa kwenye nyumba ya kupanga. Angeweza kufikiria kwamba anunue kiwanja, angeweza kufikiria afanye kitu fulani, lakini aliitii sauti ya Mungu akatengeneza choo. Baada ya kutengeneza choo, yule mdada Mungu akamuinua, yule mdada Mungu akambariki. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Kwenye vitu ambavyo Mungu ametufichia, ili baada ya kufanya kitu na Mungu afanye kitu. Si kwamba Mungu hawezi kutufanyia kitu, lakini kuna baraka zile ambazo na wewe unafika sehemu unasema hakika kweli hapa Mungu amesimama. Kuna vitu vilivyofichika ambavyo Mungu anataka kutupa, lakini anataka tufanye, anataka kutuangalia sisi. Na mara nyingi tunataka kuomba kwake atupe, lakini sisi hatutaki kujitoa kwake, hatutaki kugharamika, hatutaki kujiumiza. Tunataka kufanya vile vile kwa sababu tuna hiki basi tunaweza kufanyia Bwana. Hatujafika sehemu kufika kama Ibrahimu, ana mtoto mmoja. Hebu fikiria, ana mtoto mmoja, halafu unaambiwa kwamba mtoe sadaka, mtoe sadaka, mtoto huyo huyo wa pekee. Sio ulichaka fikiria huyu mtumishi wa Mungu. Mimi nikifikiriaga huwa naogopa sana. Namwambiaga Roho Mtakatifu, nikifika mbinguni unionyeshe Ibrahimu. Imani ambayo sio ya kawaida. Unaona, imani ya kumcha Mungu sio ya kawaida, na tunajaribiwa sana katika utoaji, na wokovu wetu unalegea sana katika utoaji. Kuna sehemu unaweza kufika sehemu katika Mungu anakuambia toa hiki, toa hiki, au unajibaraguza baraguza, toa hiki, au unajifanya kama uone, toa hiki. Roho inauma. Unaona, ningefanya lakini basi tu ngoja nitalipeleka kanisani tulichangia. Umeambiwa wewe ufanye. Unaona, sio mlichangie. Hapo ni pagumu sana, hapo ndipo ni kazi. Unaona, hata Bwana wetu Yesu Kristo ni mfano halisi. Unaona, Mungu alisema ni mtume nani atakaye kwenda kuokoa ulimwengu? Ni mtume nani? Ni mtume nani? Lakini Mungu akushawishi akasema, atakaye kwenda kukomboa ulimwengu nitamfanyia hivi nitafanya. Yesu, Biblia inasema Yesu alinyenyekea mbele ya baba yake akasema, Baba nitume mimi. Haya, akaondoka akaja. Lakini angalia, baada ya Yesu kufanya huduma na utumishi na kazi aliyoifanya, Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Akasema Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Unaona, baraka ziko zimefichwa, ziko baraka zetu ziko nyuma ya Mungu. Anahitaji tufanye vitu, aachilie vitu. Tunamcha Mungu katika midomo, lakini rohoni bado tuna ugumu. Tujiombee. Hata mimi mwenyewe hapa nahubiri, neno linatoka hata kwangu. Tujiombee. Usifikiri watumishi wa Mungu tunapohubiri kwamba tunawapa mambo mazito nyinyi. Hata sisi tunakuwa tunahubiriwa. Mbona sijafikia hapa? Mbona hiki kiko hivi?
Nataka kufanya hivi, mbona hapa panakuwa pagumu? Kwa nini Mungu anapotaka kufanya hivi nasikia ugumu? Tunaweza kufanyia watoto wetu, tunaweza kufanyia watu wengine, lakini hatuwezi kufanya tu kama tunafanya. Tukirudi katika somo ambayo tumemaliza kulisoma la mama Mserepta, unaona roho ya kujitetea, roho ya kujihurumia, hatuendi moja kwa moja. Tunaangalia tumebakiza hiki cha kwetu, lakini huyu anamwambia nipe kwanza mimi. Hakukubali moja kwa moja kama Ibrahimu alivyokubali. Roho ya kusita, roho ya kujihurumia, roho ya kujiuliza, kamebaki haka nitafanyaje? Kanisani kunahitajika kitu cha namna hii, tunaishi ya namna hii, kwa mtumishi wa Mungu kunahitajika kitu cha namna hii, lakini nitafanyaje? Kamebaki na mimi. Unaona, amebaki na mimi. Hivi nani aishaga jitoa akatoa ada ya mtoto wa mtumishi wa Mungu kabla hajatoa ada ya mtoto wake? Nani? Mtumishi wa Mungu naona ana watoto na wanasoma, na hata wakati mwingine unajua kabisa kwamba anahitaji ada ya watoto shule. Na wewe unahitaji ya watoto shule. Nani aishaga toa kwanza ada ya mtoto wake? Unaona, akapeleka kwanza mtoto wa mchungaji, alafu baadaye akaanza kufikiria ada ya mtoto wa kwake. Tunafikiria kwanza wa kwetu, baadaye ndio tunaweza kufikiria vitu vingine. Hatujafika. Mungu atusaidie. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Yohana 4:7-19. Yohana 4:7-19. Yohana 4:7-19. Yohana 4:7-19 nasoma. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamana wa Samaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka na kisima ni kirefu, basi umepata wapi hayo maji hayo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na mwanaye pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale niliyompa mimi ataona kiu milele, bali yule maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji ya kububujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe hayo maji nione, nisione kiu, wala usimpe hapa wala nisije hapa kuteka maji. Yesu akamwambia, nenda ukamwite mmeo uje naye hapa. Yule mwanamke akamjibu akasema, sina mme. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mme, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa si mme wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Tunaweza kuangalia mahojiano ya huyo mama na Yesu kisimani. Yesu alikuwa pale kisimani kwa makusudi. Alikuwa amebebelea baraka za uokovu juu ya yule mama Msamaria, lakini yule mama hakujua. Kuna vitu ambavyo hatujui. Mungu atusaidie. Tunaishi kiroho na tunaishi kimwili. Vitu vya kiroho, ukija kubarikiwa kimwili unaanzia rohoni. Kwa hiyo rohoni hapana nguvu, penye nguvu ni mwilini. Ndio maana watakatifu tunahangaika, watu wanasema mimi nilipookoka ndio nikawa maskini. Haujawa maskini kwa sababu Kuokoka kiroho, unapaswa kuokoka kiroho na kimwili. Okay, twende kwenye neno hili. Yesu akamwambia mama Msamaria, akasema, we mama, njoo nikupe maji ya kuzimisha kiu yote. Ile mama akaanza kumbeza Yesu, wewe una maji gani? Kwanza sisi, mimi ni Msamaria, wewe ni Myahudi, hakuna chombo cha kuteka maji. Huyu mama alikuwa na mawazo ya duniani, maana yule mama alikuwa ni kahaba, alimuona Yesu kama mwanaume mwingine. Hakujua alichobeba juu yake. Yesu akamhurumia, akaanza kumfunulia, akaanza kumwambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yule mama akawa anamshangaa, yule mama akawa anamshangaa, akamwambia nenda ukamlete mume wako ili niwape maji yote. Akasema sina mume. Yesu akasema vizuri, una mume? Maana hata umekuwa na wanaume watano sio wa kwako, hata yule uliyemwacha nyumbani sio wa kwako. Yule mama akaanza kushangaa, hivi wewe ni nabii? Wewe ni mtu wa namna gani ambaye umejua hata siri zangu? Kuna vitu ambavyo Mungu anatufahamu, anataka kutupa. Tuna mahojiano sana, hatui tayari, hatui na utayari wa rohoni. Yule mama hakuwa na utayari, japo alikuwa ni mhitaji. Lakini Yesu aliona kwamba huyu mama ni mhitaji, ngoja nikaa hapa nimsubiri huyu mama mhitaji. Mungu anatusubiri sisi wahitaji, atupe baraka zetu, lakini hatuko tayari kufungua moyo wa kuzipokea mara moja. Tuna roho za kusita sita, tuna roho za kujioji, tuna roho za kufikiria. Mungu atusaidie, atufungue rohoni kabisa, ili tuangalie hizi baraka ambazo Mungu ametuwekea, hizi baraka ambazo Mungu anatutafutia. Je, tunaweza kuzifikiria kwa ndani? Tunaweza kwenda moja kwa moja? Tunaweza ukisikia Roho anakuambia fanya hiki, unafanya moja kwa moja au unajioji? Kuna mipaka tunayojiwekea, kuna break tunayojiwekea. Lakini Mungu utakuta Mungu mbona ametuambia atatubariki. Tunaanza kusoma na maandiko, amesema atawabariki baraka za kusukwasukwa, kushindiliwa, hata kumwagika, na tunaziomba sana. Mungu tunaomba utupe baraka za kumwagika mpaka za kushindiliwa, lakini mbona hatufiki zile baraka ambazo Mungu ametuahidi? Mbona nimefunga, mbona nimeomba, mbona najitoa? Kuna sehemu humo katikati unakosea. Na wakati mwingine Mungu hakupi una kitu, anakupa anakuja kwako hauna kitu kabisa, wala hata uwazi chochote. Anakufikiria, anakuhurumia. Anasema sasa umefika na wakati wa kwenda kumbariki mwanangu. Anakuletea kile alichokufichia. Kwa mfano, tuna tabia moja, au zamani tulikuwa na tabia moja, unaweka mkono nyuma umeufunga, alafu mkono mwingine unampa, unamwambia mtoto wako, labda kama anakula kitu unamwambia naomba. Yule mtoto anaona kama anakula keki ni tamu. Sasa akikupa wewe atapungukiwa. Sema naomba, anakataa, naomba, anakataa, naomba, anakataa. Alafu baadaye unapomuonyesha kile ambacho ulichonacho ambacho nataka kumpa baada ya yeye kukupa, anaanza nipe, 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 si umenikatalia wewe. Wewe si umenikatalia kunipa, unataka mimi nikupe. Tunataka sana Mungu atupe, lakini sisi hatutaki kutoa kwa Bwana, sisi hatutaki kujitoa kwa Bwana. Kwa hiyo baraka zetu Mungu anakuwa ametufichia, kama huyu ambaye amemfichia mtoto wake nyuma, halafu anamuomba mtoto wake nipe, na anajua ni mzazi, na anajua ndiye anayenihudumia, na ndiye ana nguvu na mamlaka. Hapana, hapana. Au unamwambia wape wenzako, imebaki ya kwangu tu, asi wape tu. Anataka umwambie wape na mimi nitakupa hiki. Hapo sasa ndiye anaweza akatoa, lakini kama hujamwambia wape nitakupa hiki, hawezi kutoa. Yaani huo ni mfano kwetu hasa kwa Mungu. Mungu wakati mwingine anajifanya kama maskini sana. Mungu anajifanya wakati mwingine kama hana kitu, kama hana vitu vyetu, lakini Mungu ana vitu vyetu, ametufichia vitu vyetu. Anahitaji kuona roho zetu tunazotoa, tunavyojitoa. Unaona, hata vipindi hivi navyo ni sadaka. Kuna watu wanajitoa, hawezi kukosa kipindi, ni sadaka mbele za Mwenyezi Mungu. Asema, yani unaona kabisa yuko tayari aache shughuli zake, lakini afanye kitu, afanye kitu, afanye kitu. Unajitoaje?
Mungu ametufichia baraka zetu. Hakuna vitu ambavyo ametufichia kutupa. Nilikuwa ninakumbuka kuna kipindi nilikuja Amerika. Nilipofika Amerika, Priska alikaribisha vizuri sana. Nikaa pale nyumbani kwa Priska miezi kama sikosei, labda kama miezi miwili au mitatu. Nikawa naomba kila Jumamosi, nafunga kila Jumamosi, wanakwenda kutembea wananiacha pale nyumbani. Unaona, mimi nafunga naomba, lakini sijui kitu gani, kwa nini nasikia ule mzigo mpaka Priska akaananihurumia. Hata leo umefunga, sisi tunatembea tunakuacha. Ngambia nyie niacheni tu. Unaona, ananishangaa, ananihurumia. Unaona, kumbe Mungu alikuwa amezibeba baraka za Priska. Ninashukuru sana kuona Priska ni mtumishi wa Mungu. Alinihudumia vizuri sana, alinipenda sana yule dada, na alikuwa ananihurumia. Unaona, kumbe Mungu alikuwa amembebea baraka zake. Baada ya kutoka kule, Priska anafanya kazi ya Mungu, ajitoa kwenye vipindi, kwenye nini. Oh, Mungu ni mkubwa sana. Tujitoe, tujitume.
Amen.
Mungu ataachilia vitu nyuma vyetu ambavyo hatuvijui. Kwanza hata nilipokuwa namwambia kuhusu mambo ya wokovu, ananiangalia anacheka tu. Angalia na wewe bwana. Tena anaona kwamba ni vitu vya ajabu.
Amen, amen, amen.
Kumbe Mungu anaweza kukupa kitu pasipo wewe kufikiria. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu yeye ndiye alifanya nije Amerika, na nategemea tena siku nyingine anialike nije tena. Unaona?
Amen.
Maana alimwambia mama yake, naomba uje na huyo mama Ngeleja na huyo uje naye. Kila kitu alilipa yeye mwenyewe. Unaona? Alikaribisha nyumbani kwake. Kile alichokuwa anakifanya, kumbe nyuma yake Mungu amemtengenezea jina, amemtengenezea wokovu. Kujitoa, hizo ni baraka za kujitoa. Hizo ni baraka za kujitoa. Kuna baraka za kujitoa, kuna baraka za kutoa vitu. Lakini je, ndani ya mioyoni mwetu tunafanyaje? Tunajitoa. Kuna vitu ambavyo tunajitoa sisi wenyewe hata Mungu hajatuambia. Kuna vitu ambavyo tunafikiria kuvifanya hata Mungu hajatuambia, au tunataka Mungu atuambie, hapo ndipo tutoe. Basi funika macho yako, ninakwenda kuomba. Mungu wetu na Baba yetu Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, hakika wewe ni Mungu mzuri na ni Mungu mwema. Maneno haya ni roho, na sisi tunakuabudu katika roho na kweli. Unahitaji kutubariki kwa sababu baraka zetu ziko kwako, na ndio maana tunasema Mungu tubariki, Mungu tubariki. Na Mungu wetu una utaratibu wa kutubariki. Umehitaji kwetu mara nyingi sana, lakini tunakuwa wagumu. Tazama mtumishi wako Ibrahimu, jinsi ulivyomwambia toa mtoto, na akawa tayari kutoa mtoto. Hakuweka mahojiano, maana alijua kwako anakucha wewe, na wewe ndiye ni mamlaka ndani mwake. Mungu, ni lini tutakujua wewe? Tusaidie Bwana. Neno hili linaonekana ni gumu, lakini ni jepesi kama tutatii. Tusaidie Bwana. Tunahitaji kubarikiwa, tunahitaji kuinuliwa, tunahitaji Mungu kukuona ukifanya mambo makubwa. Tusaidie Mungu wetu, tupiganie Mungu wetu, tuvushe roho zetu, zisaidie, zipondeke, roho zetu zitii. Tunajua Mungu, na wewe unajua, kama hatuna unajua. Hatuwezi kujitetea kwako, tunapaswa kufikiria nini cha kufanya unapohitaji kwetu. Mungu wetu tusaidie Bwana, mkono wako wenye nguvu na uweza ukatuinue. Roho Mtakatifu tendee miujiza, ukatende miujiza Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Fahamu zimefungwa, akili zimefungwa, nafsi zimetekwa mateka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, kuna vitu vingi tunavihitaji Bwana, hata kazini, hata katika majumbani, hata katika kipato chetu, vingi tunavihitaji. Umetuokoa wewe, si kwa bahati mbaya, tumekujua wewe, umefanya mambo mengi sana uliotuvusha. Tunaomba utupe roho ya kutii, tunaomba utupe roho ya utayari. Tunakusihi jemedari wetu, ondoa roho ya kusita, ondoa roho ya kujihesabia haki. Mungu tusaidie, fungua ufahamu wetu, fungua akili zetu, tukakujue Mungu wetu. Tuhurumie Bwana. Urakashekerabasaitandarababokoria masaikoria ikashakaria bakuria, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu ali hai, tunaamini na kushukuru. Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Newster Ngereja wa Full Gospel of Yudo kutoka pale Mwanza mjini Tanzania. Sehemu ya kwanza ya kipindi chetu hiki cha Bible Study, kwa ambao umeingia kwa kuchelewa ama namna gani vipi. Title ya siku ya leo umeiona katika kitabu chako pale, ambayo kukumbusha tu ni baraka za Mungu zimejificha. Baraka za Mungu zimejificha. Tutakuwa naye tena wiki ijayo katika sehemu ya pili. Lakini kama kawaida basi kipindi chetu huwa tunaendelea na sehemu ya maswali na majibu. Tunapata nafasi ya kujiweka sawa. Uondoki hapo ukiwa na dukuduku la aina yoyote katika kile ambacho umeweza kusikia katika sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tuingie moja kwa moja katika sehemu ya maswali na majibu. Laini zetu wote zipo katika mute. Utabonyeza alama nyota nambari 6 kushakuwa tayari jina la kwanza na pale ulipo utakuwa hewani. Na kuhusiana na madukuduku, moja katika mfano umesikia akiutaja dakika za mwisho akimtaja Priska. Mnafahamu katika ministry hii ya Umoja International Outreach Church kuna Priska wengi kweli kweli, na wote hao kwa sababu wote nawafahamu wana hizo sifa ambazo mtumishi alikuwa amezitamka, lakini bahati nzuri nafahamu hii story vizuri kabisa. Alikuwa anazungumzwa ni yule Priska mwingine yule wa Dallas Texas, anaitwa Prisca Mungai-Mshana, director wangu wa kipindi. Kwa hiyo tunashukuru sana katika shuhuda hiyo, na ni kweli ameendelea kuwa baraka kubwa sana katika huduma hizi. Naam, sasa tuingie katika maswali na majibu. Alama ya nyota namba 6, kumbuka itakutoa katika mute. Karibu. Kama unazungumza na sija kwa knowledge, inawezekana kabisa unazungumza katika mute. Angalia tena simu yako. Alama ya nyota nambari 6 itakunyofoa katika mute, utakuwa hewani. Karibu, ruhusa kuwa kwanza, tuokoe muda. Okay, wakati mnaendelea kubonyeza bonyeza hapo, sijui kuna ugumu gani kubonyeza alama nyota nambari 6. Mwalimu, hichi kitabu hiki Wafalme wa Kwanza 17:10-13, Wafalme wa Kwanza 17:10-13 ni hadithi ambayo wengi tunaifahamu, na kiuhalisia maybe utakubali kuwa shahidi, imetumiwa vibaya kwa mtazamo wa dawati na baadhi ya watumishi katika application yake. Kumekuwa kuna pressure za kusababisha watu watoe chochote kile walichokuwa nacho wakiamini kwamba Mungu atawatendea. Ulipata pressure katika ushuhuda wako uliotoa mwenyewe kumtoa ile nguruwe mmoja tu alobakia, lakini of course ni shuhuda, upo leo ulipo hapo na una credit kwamba umejiweza kujiassociate vizuri na hiyo story hapo ya Wafalme wa Kwanza 17:10-13. Unazungumza nini katika wale watumishi ambao inawezekana kabisa kwamba wana take advantage of people, wanatumia watu wakiitia sadaka, leta hicho cha mwisho, muamini Mungu, muamini Mungu. Na hichi kitabu kinafunguliwa mara nyingi sana, kwa kila mtu anakifahamu, na victim wengi, wewe haukuwa victim, lakini victim wengi wamekuwa ni wanawake katika hili. Unazungumzia vipi hili swala?
Labda urudie tena, sijakuelewa.
Watumishi wengi leo hii wamekuwa wakiitisha sadaka, especially kwa watu ambao katika wakati mgumu, watu maskini, watu ambao hawana chochote cha ziada, wakimwambia kwamba mletee Mungu kwanza utabarikiwa. And then in return unaona maisha ya wale watumishi wanaishi vizuri, wana magari makubwa, wana majumba, wanavaa vizuri na kadhalika, lakini ukiangalia walioko mbele yao, wale wanaolisha neno, hawaendani kabisa kabisa na hicho. Na hicho imefanyika sana Tanzania sasa hivi. Kuna watumishi wengi sana ambao lifestyle yao haiendani na uhalisia wa wale ambao wanawaletea sadaka, kwa kutumia zaidi huu mstari kwamba leta chochote kile ulichokuwa nacho Mungu atakubariki, na wanasimamia sana katika hicho, na wengi wanakuja katika hicho. Je, ni wakati wa Bwana haujafika kwa watu wanaoleta hizo sadaka, ama ni watumishi kujaribisha kutumia vibaya huu mfano?
Unajua, kama nilivyoanza kuhubiri neno, usimshawishi mtu, usitake kitu kwa mtu kwa kumshawishi kwamba fanya hiki afu Bwana atakufanyia hivi. Ndio maana pale imetumia neno baraka za Mungu zimejificha. Wewe mtu mwambie afanye kitu, maana mtu unapomwambia fanya hiki na mimi nitakufanyia hivi, moja kwa moja, yani moja kwa moja hii tunaweza kuita kama rushwa. Haki ya mtu unaitoa, acha yeye mwenyewe ajiachie. Fundisha neno, fundisha neno, alafu yeye aguswe yeye mwenyewe. Kama Mungu alivyomwambia Ibrahimu, toa mwanao, hakumshawishi, Kwamba toa mwanao, baadaye nitakufanya hivi, nitakufanya hivi, nitakufanya hivi. Sasa ya kumwambia mtu nitakufanya hivi, nitakufanya hivi, hivi ndio inazoofisha. Utakuta wanaosema nitakufanyia hivi wenyewe wananeemeka sana, lakini wale ambao walifanya kwa sababu afanywe hicho anabaki ana kitu. Hiyo sio nzuri. Hiyo sio nzuri. Soma neno la Mungu, lihubiri neno la Mungu linavyokwenda. Sio unatia vishawishi, sio unaweka chumvi, sio unaweka nini, sio unalilemba lemba ili lifanye kitu cha kunufaisha wewe. Mimi naona hivyo.
Amen. Sana sana katika hilo. Nitakaribisha mtu mwingine kama unalo kuchangia ama kama kuna swali jipya. Kumbuka laini zetu zipo katika mute, alama ya nyota nambari 6, utapata nafasi ya kuuliza. Kumbuka somo ni baraka za Mungu zimejificha. Baraka za Mungu zimejificha. Karibu. Bakiza dakika chache, lakini kama unazungumza inawezekana bado uko katika mute. Hatukusikii. Alama ya nyota nambari 6. Inawezekana huna swali, lakini labda una cha kuongeza ama cha kuchangia katika yale ama lile ulioweza kulisikia kwa siku ya leo. Angalia simu yako. Cha kwanza ni kujitoa katika mute, alama ya nyota nambari 6. Karibu tuendelee. Nitatoa sekunde kama nyingine 30, 35, and then kama kuna maswali basi tuta proceed. Naam, mtumishi wa Mungu mchungaji Newster Ngereja, ni nadra maswali kutokuwepo wakati wa live program. Naweza nikasema kwamba inaashiria vitu viwili. Cha kwanza si uoga, inawezekana kabisa kwamba somo limefika penyewe, lakini cha pili kuna tabia ya kusubiri subiri mpaka dakika za mwisho kuweza kuchomeka swali. Sometimes simu zinakuwa zinasumbua. Kama kwa mfano naona kuna line moja kwenye New Jersey imenyosha mkono kwa hivi sasa, inawezekana imeweza kujinoshua. New Jersey tuko tayari?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Mwalimu Olivia.
Amen, amen. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya somo zuri sana kutoka kwa dada yangu Mchungaji Newster Ngereja. Mungu akubariki sana. Nina swali kwa upande wa hapo wa Ibrahim ambaye tunaona kwamba kwa sababu ni tunafundishwa kwamba baraka zilizojificha, na tunaona baraka zake zilikuwa nafikiri kupitia kwa mtoto wake Isaac. Kuna kitu ambacho waga najiuliza ambacho hakijaandikwa kwenye Biblia, baada ya kuwa amemweka pale mtoto wake kwa ajili ya kumtoa sadaka, lakini tunaona kwamba Mungu aliingilia pale, wote tunajua hiyo story. Lakini hivi ni kwa nini huyu mtoto baada ya kuwa amenasuliwa pale sio sadaka tena, hatukuona kama labda yule mtoto labda alimkasirikia baba yake au alielewa somo au ilikuwaje? Je, tunajifunza nini kutoka katika hicho cha mtoto hapo? Kwa sababu hatujaona kwamba labda kuna reaction yoyote, labda angeweza kusema katika ulimwengu wa sasa huyo mtoto angeweza kusema kwa nini baba ulitaka kuniua, kwa nini ulifanya hivi? Lakini kwenye Biblia hatukioni, lakini maybe kuna kitu ambacho tunatakiwa kujifunza hapo. Kwa hiyo ndio nilikuwa namuuliza mwalimu labda kama kuna ufunuo wowote katika hilo. Amen.
Amen. Na hakutoka mbio. Haya, mwalimu karibu.
Okay, mimi kwa haraka haraka ninaona yule mtoto aliongezewa imani, na ndio maana Isaka aliendelea kumtumikia Mungu. Siku zote walikuwa wakitoa sadaka na babake, siku zote walikuwa wanaambatana, na ndio maana walipokuwa kule wanakwenda kutoa sadaka, alimuuliza baba, hiki na hiki kimekuaje? Mbona hatuna mnyama wa kuteketeza? Baba akamwambia Mungu atajitwalia. Tayari lile neno katika ulimwengu wa roho, unaona Ibrahimu alikwenda kutimiza agano la kimungu, agizo la kimungu. Naona, kwa hiyo neno hilo lilimjenga Isaka. Baada ya Mungu kumwambia kwamba angalia pale kuna kondoo, na akaenda kumchukua kondoo akamchinja, na Isaka anamuona kondoo anachinjwa, lilimuongeza imani. Katika kutii kuna vitu ambavyo tunaongezewa.
Amen.
Amen. Naona line ya mwalimu imedrop, tumpe few seconds hapo.
Inawezekana hafahamu, tutajaribu kumtumia message haraka haraka. Brother Jimmy, nitaloga tu haraka ili nimwahi mwalimu. Ikitokea amerudi kabla, naomba unishtue katika group letu pale.
Tunashukuru kwa utulivu wenu wapendwa, tuendelee kusubiri.
Amen, amen.
Amen, amen.
Yeah, shukuru katika hilo. Naona kidogo imetokea rabsha katika line ya mwalimu. Nitampa sekunde chache. Sikumpata directly but najua naye atakuwa ameona message yangu akajaribisha kurudi. But katika kile ama pale alipokuwa ameweza kufika, labda nirudi pale New Jersey kwa muuliza swali. Dada Olivia, ulikuwa umeshapata kitu kilikuwa kinakaribia kufika vizuri ama tuweke kiporo? Na in the meantime basi naona mtumishi wa Mungu amefanikiwa kurudi. Nikukaribishe tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Ngereja, pole kwa hitilafu za kimitambo hapo, lakini haukupotea kwa muda mrefu, umepotea kama dakika moja hivi tu imepita. Karibu, endelea.
Amen. Nafikiri nilikuwa nimefika mwisho, labda kama mwisho sikusikika vizuri kwamba pale somo hilo lilikamilika kwa Isaka. Isaka alijengwa imani, maana aliona kitendo kinaendelea. Pale aliambiwa, aliuliza baba, yuko wapi mnyama wa kuteketeza? Baba yake akamwambia Mungu atajitwalia. Na walipofika kule akataka kumchinja, Mungu akamwambia tazama mwanakondoo. Kwa hiyo Isaka kila kitu alikuwa anakiona. Mimi naona alijengwa imani, na ndio maana Isaka aliendelea kumtumikia Mungu na yeye. Watoto wetu kwa mfano, tunapita kwenye shida, labda inaweza ikatokea kipindi kigumu, watoto wakakosa ada ya shule, au katokea kutofanikiwa katika familia, alafu mnamcha Mungu, lakini vitoto vyenyewe vinaendelea kumcha Mungu, haviwezi kumchukia Mungu.
Amen.
Unaona, vinaendelea kumcha Mungu. Kwa hiyo mnapotoka katika kipindi hicho, watoto wanaona kwamba hivi vitu kuwa vipo, hata na wao wakikutana navyo katika maisha wanaona ni vitu vya kawaida. Mungu haachi mtu hewani.
Amen. Amen. Asante sana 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 mtumishi wa Mungu Mchungaji Newster Ngereja kwa jibu lako zuri kabisa hilo. Sasa nikurudishe tena New Jersey, dada Olivia, mwalimu Olivia, tuko pamoja, uko sawa?
Amen, amen. Tuko pamoja kabisa. Nashukuru sana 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 mchungaji.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Basi kwa acknowledgement hiyo, niseme kwa handshake hiyo, nikitazama muda, basi muda nao umetushika bega. Ninaomba basi nichukue nafasi kuweka nukta kwa siku ya leo, tukiwa na tumaini na agano kwamba tutakuwa tuna sehemu ya pili ya kipindi hiki muda na wakati kama leo kwa siku ama wiki ijayo. Cha kwanza nimshukuru kwanza mtumishi wa Mungu Mchungaji Newster Ngereja. Kwa upande wako mama, umeamka alfajiri mapema, kwako ilikuwa ni saa 9 alfajiri wakati unaingia hewani. Najua kabisa kulivyo utakuwa umeamka kabla ya hapo. So nashukuru sana Mungu katika hicho, na Mungu aende kukubariki wewe pamoja na huduma yako hapo Yudo Mwanza mjini.
Amen, amen, amen.
Amen. Naam, basi nimkaribishe kwa mara ya kwanza, asante.
Amen.
Nimkaribishe kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa haya ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Yeye atatoa nasaha zake, cha kwanza. Cha pili atatuongoza katika declaration yetu wa mwezi huu wa ministry yetu ya outreach, and then kama kuna tangazo lolote ataweka pale, and then mwisho kabisa atatuahirisha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua, karibu. Najua nimemwona, ngoja nitazame hapa labda line yake kidogo. Okay, nimeshakuona sasa, microphone yako ipo live.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, we mwenyewe Jerry, Hilda Byabato na Jim kwa kazi kubwa nzuri na yenye utukufu mwingi mnaoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Pili, nimshukuru mtumishi wa Mungu Pastor Yusta Ngereja kwa jinsi ambavyo ametuongoza vizuri sana kwenye somo hili leo, ikiwa ni awamu ya kwanza, lakini tunategemea kuwa na awamu ya pili. Lakini ukweli ni kwamba maneno ambayo ameyafundisha utafikiri ni neno jipya kabisa, lakini pia katika kujibu maswali Amejibu kwa ufasaha mkubwa sana mpaka tunaridhika. Mungu akubariki sana mchungaji kwa kazi yako kubwa na nzuri.
Amen, mtumishi wa Mungu.
Amen. Jambo la tatu, tutakwenda kwenye declaration yetu, na declaration yetu kama tulivyopewa utaratibu jana ni kuombea uchaguzi wa Marekani. Inawezekana usiende kwa ule utaratibu tuliousema, lakini kwa namna ile ambavyo utaona Roho wa Mungu anakuongoza kuhusiana na uchaguzi wa Marekani. Mungu akatupe viongozi ambao amekusudia yeye, kuanzia rais, magavana, maseneta na maeneo mengine yote ambayo watu wake watakwenda kuchaguliwa. Basi tunaomba Mungu akatuinulie watu anawataka yeye. Kwa dakika moja tuombe kwa ajili ya uchaguzi wa rais na viongozi wengine hapa Marekani. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, umesema wawili au watatu wakipatana kwa jambo lolote watakaloomba, Baba umesema utafanya.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tunaendelea kuja mbele zako Baba, tunapoendelea kuomba kwa ajili ya uchaguzi wa taifa hili la Marekani.
Nasi Bwana, siku ya leo na majira haya tunapatana kwa pamoja kwa ajili ya uchaguzi wa nchi ya Marekani.
Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kuomba amani, tunaendelea kuomba utulivu
Ukatupatie rais unayomtaka, gavana unayemtaka, seneta unayemtaka, na kila ngazi ambayo inakwenda kuchagua viongozi.
katika ngazi zote za uchaguzi huu, ee Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakuomba ee Mungu, hata wanaogombea ukawape amani katika mioyo yao Bwana, na hata Baba watakaochaguliwa ee Mungu wachaguliwe Baba wawe ambao wako kwenye hofu yako, kwa sababu tumesoma katika ile mstari kwamba Mungu wa mbinguni
Katupe viongozi unaowataka wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakwenda kinyume na kila sauti, tunakwenda kinyume na kila udhaifu, tunakwenda kinyume na kila kitu ambacho Bwana kinaturudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa sababu umestahili wewe milele na milele.
watawala wa haki katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, tunakuomba yeye Mungu, amani katawale, amani katawale, amani katawale Baba, katika prosesi zote katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa sababu unatusikia katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa kanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kutuongoza katika declaration hiyo ya outreach ya mwezi huu kwa nasaha zako na kutuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Dawati achukua nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo. Kalenda yako utasema kwamba leo ni tarehe 10 kama uko Marekani, 11 alfajiri kama uko nyumbani East Africa. Ilikuwa ni kipindi cha kwanza, niseme part 1 ya series hii ya parts 2 ambazo tutakuwa nazo. Kipekee ni washukuru wote ambao wameweza kupata nafasi ya kuchangia ama kuuliza maswali kwa siku ya leo. Swali la kwanza lilitoka studio na swali la pili umeweza kulisikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Olivia Andrew kutoka pale New Jersey. Ninawatambua baadhi ya watumishi wengine ambao walikuwa katika line. Uliweza kumsikia Reverend Dr. Nasua akitoa nasaha zake hapo. Dawati na kuona kutambua mama mchungaji Anet Kapanga Lamuna pale Minnesota. Mwalimu Olivia Andrew umeshazungumza. Mtumishi wa Mungu mwinjilisti Gladness Msemo kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Minister Jessica Kataraia pale Dallas, Texas, na of course mwalimu wa siku ya leo mchungaji Newster Ngereja. Naam, kuisha kipindi hiki ni mwendelezo vipindi vingine vinavyojia kwa isala makanisa Umoja. Prayer line itakuwa hewani tena asubuhi saa 12 kwa saa za pale Texas katika namba yetu ile ile ya Prayer Line. Hii kipindi kitakuwa tena hewani wiki ijayo tarehe 17 ya Oktoba, muda na wakati kama huu 17 Oktoba kwa time na wakati wa huku Marekani, 18 kule East Africa. Kumbuka basi kusubscribe katika channel yetu ile ya YouTube inaitwa Umoja Church Bible Study. Umoja Church Bible Study. Kipindi hiki pamoja na vingine vitakuwa upload kule, utapata nafasi ya kuweza kuingia na kuweza kusikiliza vipindi hivi bila kukosa. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Priska Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, ilikuwa na brother Jimmy Msemo studio kwa siku ya leo. Naitwa Jerry Mkony. Tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.